Geoffrey Rigathi Gachagua, nisikie ukiongea maneno ya 27 na ukasema 2027 itakuwa mbaya kuliko 27. Tafadhali, mimi nimezaliwa hapa na sisi tumezaliwa hapa, sisi ukiona tuko hapa, tumezaa watoto yetu hapa, tuko na wajukuu hapa, hatuondoki hapa. Nataka kukuuliza Rigathi, Geoffrey Rigathi Gachagua, yale yote umesema 92 mimi sikuona wewe mahali na ulikuwa Kenya hii. 97 sikuona ukisaidia wa jamii yetu hapa na ulikuwa kwa hii Kenya. 207 wakati watu walifariki hapa, walichomeka hapa upande wa Kiambaa, sikuona wewe hata kuleta rambirambi, sikukuona hapa, na sikuona bibi yako Dorcas, na sikuona watoto yako. Mimi mwenyewe wakati wa 207 mimi ndio nilienda Kiambaa kuchukua watu huko, nikapeleka hospitali. Nilikuwa naongea na Uhuru Muigai Kenyatta, former president. Na Rigathi, wacha nikwambie, kama ungekuwa hapa 207, hiyo maneno unaongea kwa mdomo yako huwezi kuyaongea. Na mimi nakwambia wasi wasi, kama unataka uongozi Rigathi Gachagua, Geoffrey, omba uongozi na njia ya maana. Pana omba uongozi na njia ya jamii ya Wakikuyu, ati ndio upate kiti, na ndio upate kiti unataka watu wafariki. Hatuwezi kukubali. Sisi tukiwa upande wa Rift Valley, kando na mimi kuwa mjumbe, mimi ni mzaliwa wa hapa na mimi ni mwenyeji wa hapa, mimi mtu ya Rift Valley. Tunakuomba maneno ya Kiambaa uachane naye. Kiambaa mimi mwenyewe tumejenga kanisa huko. Sijaona mawe yako, sijaona simiti yako, sijaona mabati yako. Wewe kuongea tu ndio unafundisha vijana kuongea vibaya. Ukitukana William Ruto na ndio anaongoza saa hii, unamtukana majina ingine mbaya, unafikiriaje jamii yao? Ako na watoto, ako na marafiki, jamii ambayo wanakaa hapa watu yao, unafikiri watasema nini? Mimi naona wewe unataka nchi iungue. Na nchi ikiungua, hakuna nchi inaunguanga, watu ndio wanaungua. Miti inaitwa miti, msituni inaitwa msituni sababu ni miti iko wapi? Iko huko. Msituni ikiungua, hapana msituni inaungua, ni miti inaungua. Sasa wewe ukijua shida ile unataka kutuletea hapa, ungesema hiyo maneno sababu ya uongozi wako peke yake. Mimi siwezi kukubali mimi kupiganisha jamii, kupiganisha serikali. Nchi ni kubwa kuliko wewe na kuliko mimi. Wachana na maneno ya nchi kupiganisha watu. Omba kiti yako na njia ya amani. Hii kiti inapeanangwa na Mwenyezi Mungu. Kama ungekuwa mtu ya maana na mtu mzuri, ungevumilia na William Ruto. Na tumesema leo, kutoka leo, jamii ambayo wako Rift Valley hawako pamoja na wewe hata kidogo. Wacha hiyo chama yako unasema unachukua vijana hapa unaenda kupea pesa kidogo kidogo wanavaa nguo. Hapa tuko na William Samoei Ruto mpaka wakati atamaliza. Na tutaanza kuzunguka hata sisi. Jamii ya Wakikuyu ambayo jamii yetu ambayo wanakaa upande wa Rift Valley ni nusu ya jamii ambayo wanakaa Central Province. Tuna watu wanakaa Bungoma, tuna watu wanakaa Kakamega, tuna watu wanakaa Lodwar, tuna watu ambayo wanakaa Kisumu, tuna watu ambayo wanakaa upande wa Lamu. Na hawa ni Wakikuyu. Mkikuyu hana kwao, Mkikuyu ni mbiashara kwa Kenya mzima. Wakati unaongea maneno yako ya kusema jamii ya tuko na jamii, huongei maneno ya jamii wote wakiwa Kenya. Jamii ya Wakikuyu. Si tunataka tutoshee wa Munyoro. Hawa wote miko na hawa wataenda kwa Munyoro. Tupee nafasi basi kama itatosha. Na eka hiyo yako mbili.
We would like to tell the former deputy president as follows, that respect is a two-way traffic. Thus, while the political space is open for competition, the former deputy president should desist from abusing the leadership in power and other communities. That he should desist from revisiting the 2007 issues, since this is a foregone issue, and while referring to it as a Christmas party and promising a worse scenario come 2027, it meant to incite an intercommunity conflict. We are asking him to state what he really meant, since he has all along been in big positions in the country and he has never assisted those who suffered in the entire country and Kiambaa in particular, which left gaps that cannot be restructured. We consider these acts of bitterness and echoes of war that can lead to a catastrophic outcome. Note that We in the Rift Valley have been used to coexist with other communities and we live harmoniously. He should have used all the energies to demonstrate his statesmanship and co-work with his colleagues in the opposition. For us, we are fully in support of the current government under the leadership of His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto. Thank you and God bless you.
Lakini ile kitu tunauliza ni ya kwamba sisi hapa tunataka amani. Kama Wamunyoro wanasema hali ya amani katika Rift Valley, tungekubaliana na hawa, lakini wakileta maneno kutukumbusha ile maneno ambaye ilipita 2007 tunasikia mbaya sana. Kwa hivyo tunakumbuka vile tulipatwa na maneno hiyo wakati wa 2007, na tukisikia inazungumzwa namna hiyo tunasema hiyo ile ilipita, wacha ipite.
Naitwa Mercy Njoki kutoka Huruma Ward, Turbo. Mi ningetaka kuambia Mr. Rigathi hivi. Rigathi, wamama ndio hupata shida wakati vita imetokea. Ungekuwa hapa 2007, hiyo Christmas yenye unasema, nadhani ungerudia. Tuliachwa kwa kanisa na watoto, wazee wetu wakaenda vita, na hiyo vita haikutokea vizuri, na kuomba kwa heshima kubwa sana, wacha kutuambia ilikuwa Christmas, tutaona 2027. Sisi hakuna kenye tunangoja kuona, na wacha tukuambie ukweli, sisi tukiwa Uasin Gishu hatuko pande yako. Wewe kama ni kitu unatafuta, tafuta kura kwa amani, ongea na watu vizuri, lakini matusi weka kando.
Jina naitwa David Mugo Ng'ang'a, mzaliwa na mkaaji wa hapa Rift Valley. Rigathi, tumehuzunika kwa ile maneno tumeona.